Mtazamaji wa Muyo TV, leo kama kawaida katika kipindi chako cha saba zenye nguvu, saba zenye ujazo, saba konki, upo na presenter wako Bro Mussa. Mada tulionayo mezani leo ni vituko saba vya mwanaume tapeli wa mapenzi. Kituko cha kwanza, huyu ni mwanaume mwenye wanawake wengi. Tunapozungumza kwa habari ya mwanamke mwenye wanawake wengi, maana yake wakati bado akiwa na mahusiano na wewe, lakini huko nje anakuwa na wanawake wengine ambao anaendelea kudate nao. Na huyu mtu ni yule ambaye hata ukibahatika ukamfumania atabaki kuomba radhi kwa machozi, na anaweza akakuahidi kwamba sirudii, akasema ni shetani amenipitia, lakini baada ya wiki, baada ya mwezi, unashangaa anaendelea na tabia yake ile ile. Unajua kabisa huyu ni mwanaume tapeli wa mapenzi, hana nia njema na mimi, hawezi kumake your future na mimi. Sifa ya pili au kituko cha pili ni huyu mwanaume kwamba akipata pesa anapotea, hakujali. Hey, kama mnakaa pamoja unashangaa harudi tena siku mbili, siku tatu, wiki amepotea, anaenda kuspendi na watu wengine huko nje. Kwa nini? Kwa sababu ya wewe amekuweka kama kitega uchumi fulani, amekuweka kama boya fulani, amekuweka kama mtu fulani ambaye hajakupa kipaumbele katika maisha yake. Mipango mingi ambayo mnaiweka, lakini akishapata hela hafikiri tena ile mipango. Kama mlikuwa mna mpango wa kujenga, hafikiri. Kama mlikuwa mna mpango wa kuanzisha biashara, hafikiri. Kama mlishakaa mka arrange kwamba baada ya kupata pesa maybe mtaenda kwa wazazi kujitambulisha, hayo yote afikiri. Anachowaza ni kwenda kula bata, na mbaya zaidi anaenda kula bata na wanaume na wanawake wengine. Hii ni ishara kwamba unaishi na tapeli, una date na tapeli. Namba tatu, ukimkosoa kwa tabia zake mbaya, anasema bora kuachana. Yaani hawa ni watu ambao huwa hawapendi kukosolewa, hawapendi kuonekana wao wana makosa. Anataka kunyenyekewa tu hata pale ambapo ameenda wrong. Ukimkosea tu anataka yeye uwe na respect ya hali ya juu, lakini yeye akiendelea na mambo yake hataki kusemeshwa, hataki kuonywa. Kwa hiyo kinachotokea ni nini? Ukimwambia juu ya makosa yake atasema basi tuachane na hivi na hivi. Unajua kabisa huyu ni mtu ambaye yupo anakufanya wewe kuwa kama mtumwa. Bwana. Sometime na inatokea yani wewe umekosewa, yani yeye ndio kafanya makosa, lakini bado ili mambo yakae sawa ni wewe unatakiwa uombe msamaha. Na wewe unadhani labda hiyo ni itajenga mahusiano mazuri, italeta future kwenye maisha yenu, kwa sababu unajaribu kumuonyesha kwamba wewe ni mwanamke mzuri, lakini at the end of the day kwamba anakudharau, anakudharau, anakudharau kabisa. Sifa ya nne, mkorofi. Sometimes unaweza ukapigwa, ukatukanwa, ukadhalilishwa hadharani. Huwa anasema siku zote, a true man shows respect. Mwanaume ambaye hakuheshimu, maana yake haoni umuhimu wako, au maana yake nyingine ni kwamba wapo wengine wa maana kuliko wewe. Kwa hiyo kama mwanaume hana uwezo wa kukuheshimu, hana staha, hana uwezo wa kukufanya ujisikie raha au ujisikie amani kuwa naye, lakini anakudhalilisha, anakutumikisha, anakuonea, bila shaka huyu ni tapeli, ni mpitaji tu. Amejua una uhitaji wa kuwa na mtu, amekuja kwenye maisha yako kwa ajili ya kupita tu, na huyu huwa anasema ni tapeli. Kwa nini? Kwa sababu hana future juu yako. Sifa ya tano ni sex monger. Yaani huyu kipaumbele chake kwenye maisha ni sex. Katika mahusiano yenu yote, yaani yeye kitu cha msingi kwake ni sex.
Ukimnyima tu swala la haya mambo ya sex, yeye anaona hufai kuwa naye, anaona hauna upendo juu yake, lakini kumbe yeye kimsingi ni kwa sababu hana future na wewe. Na ndio maana watu wa mtindo huu hata masuala ya kuzungumzia ndoa huwa hawapendi, kwa sababu yeye yupo kwa ajili ya kujinufaisha, kujifurahisha. Yeye akishapata sex basi. Na watu wa mtindo huu ukishawapa tu sex mara moja, it means hata kuachana na wewe au ni shida. Kwa sababu gani? Anaona tayari amekipata alichokuwa anakitaka. Kwa hiyo wewe wakati unaendelea kujaribu kumuimpress na kumpa mahitaji yake, yeye anazidi kukuonea, anazidi kukufanyia vituko, akijua kwamba hana kitu cha kupoteza. Na wewe ukidhani kwamba unapaswa kuendelea kumkeep kwa sababu unahisi ana future, basi unaendelea kupambana kumpa kile anachotaka, kumbe at the end of the day ni kama vile unaendelea tu kujichosha. Kituko cha sita, ukiwa na shida hawezi kukujali. Yaani hapa namaanisha hata kama anasikia unaumwa, amepewa taarifa umelazwa hospitali, hajali, anaendelea na mishe zake, anaendelea na wanawake wengine. Labda basi akiwa na kahuruma kidogo, anaweza akakutembelea hospitali, akakaa hata dakika moja mbili tu, kashangaa ameondoka. Ni mtu ambaye yuko mbali na wewe, hajihusishi pale ambapo unakuwa una uhitaji wa ukaribu wake, au unahitaji wa kifedha, uhitaji wa kihisia, uhitaji wa mtu tu wa kukaa naye karibu na kuzungumza naye. Yeye kwa kweli, na kama ndio bahati nzuri au mbaya mnaishi pamoja, yani utashangaa wakati wewe una majanga, yeye ndio wakati huo anajaribu hata kutoka na usigeli. Kwa nini? Kwa sababu hana mapenzi ya dhati kwako. Hana mapenzi ya dhati kwako. Kwa hiyo huyu mimi huwa namuita ninja au tapeli wa mapenzi. Sifa ya saba na ya mwisho ni pretender. Mwanaume huyu ni pretender kwa maana kwamba anajaribu kuigiza maisha ili aweze akakuimpress na kupata anachokitaka. Au kwa mfano kama ndio anataka akuoe kabisa, maana kuna mapretender ambao lengo lao ni kukuoa ili aishi na wewe ndani akijua wewe ni mwanamke uliotulia, lakini yeye kwa kuwa hana sifa ambazo zinamfaa mwanaume ambaye anafaa kuwa na wewe, anaona cha kufanya ni kupretend. Kwa hiyo hata kama upo kanisani anaweza akaanza kuwa mtu wa kupenda ibada, anaanza kuja pamoja na wewe kanisani ili uweze kumuona kwamba yes, huyu ni mwanaume wa maana, kumbe hamna lolote. Baada ya miezi 6 tu akisha kuoa, unashangaa ni mlevi, unashangaa ni mvuta bangi, unashangaa hana mwelekeo, unashangaa ni jambazi, anafanya mambo ya ovyo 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 ambayo hukuwahi kutegemea. Kwa nini? Kwa sababu alikuwa ni pretender. Alikupa maneno matamu, alikuonyesha mwenendo mzuri, lakini kumbe alikuwa anapambana kuhakikisha anafanya nini? Kuhakikisha anakupata. Huyu ni watu wa mtindo huu bwana, mapretender utashangaa. Yaani anajifanya gentleman, anajifanya mapromise kibao ya kutosha, lakini ukishazijua hizi sifa za hawa matapeli wa mapenzi, unakuwa makini, unakuwa ni mtu ambaye ushawishiki kwa haraka, unajua, unakuwa ni mtu wa kuchuja mambo, unakuwa ni mtu wa kufanya tathmini, mtu wa kutafakari na kumwomba Mungu ili usinaswe kwenye mtego wa huyu ninja. Mungu akubariki. See you next time.